Kwa miaka hivi karibuni tumeshuhudia juhudi kubwa kutoka kwa serikali ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Dr. Mwinyi oye! Pamoja na serikali kwa kuanzisha tume ya watumishi ya walimu ni hatua muhimu inayolenga kuboresha ustawi wa walimu na kuongeza ufanisi katika usimamizi wa rasilimali watu kwenye sekta ya elimu. Tume hii itakuwa ni chombo muhimu sana cha kusimamia maslahi ya walimu, kuhamasisha maendeleo yao ya kitaaluma na kushughulikia changamoto zinazowakabili. Kwa muda mrefu, walimu wa Zanzibar wamekuwa wakikabiliana na changamoto mbalimbali kama vile masuala ya ajira, usimamizi wa haki zao na uendelezaji wa taaluma zao. Masuala haya yataweza kutatuliwa kwa ufanisi na hivyo basi kuinua ari na motisha ya walimu katika kutekeleza majukumu yao. Pia napongeza serikali jitihada zake katika kuajiri walimu wapya. Aidha, hatua ya serikali ya kuendeleza na ujenzi wa skuli za ghorofa ni ya kupongezwa sana. Pamoja na bado kuna changamoto tunazokabiliana nazo. Moja ya changamoto hizo ni kutokuwepo kwa nyongeza ya mshahara ya mwaka. Aidha, upungufu wa posho la kufundishia teaching allowance ambalo awali ilikuwa asilimia 25 limekuwa pigo kubwa kwa walimu. Posho hili ni muhimu sana, sababu hili ndio tofauti baina ya mwalimu na mfanyakazi mwingine. Tambua kuwa uimarishaji wa sekta ya elimu unahitaji ushirikiano wa karibu kati ya serikali, walimu na jamii kwa jumla. Serikali imeonyesha nia ya dhati ya kushirikiana na walimu katika kuimarisha elimu kwa kuweka mikakati madhubuti na kuchukua hatua za haraka kutatua changamoto zinazojitokeza. Tunaiomba serikali iendelee kuweka kipaumbele katika mafunzo endelevu ya walimu ili kuboresha uwezo wao wa kufundisha na kuhamasisha wanafunzi wetu. Pia natoa wito kwa jamii kwa jumla kutambua na kuthamini kazi kubwa wanayofanya na walimu. Walimu sio kwamba tu wanafundisha masomo ya kitaaluma, bali pia wana jukumu la kuwalea watoto wetu kuwa raia wema wa leo na wa kesho.